Ujumbe wetu unatoka hapo siku ya leo, na nimekwambia maneno yaliyobeba ujumbe wetu yanasema baraka za Mungu kwa watu walioitikia wito wa kumrudia. Kwa siku kadhaa tumeona Roho Mtakatifu alivyokuwa akitupa mwito kwamba tumrudie Mungu kwa mioyo yetu yote. Anasema lakini hata sasa, Joeli 2:12, nirudieni mimi asema Bwana. Tumeona mambo hayo kwa wiki kadhaa. Nirudieni kwa kufunga, nirudieni kwa kulia, nirudieni kwa kuomboleza. Kwa mioyo yetu unasema tuirarue mioyo yetu wala si mavazi yetu. Mkazo wa Roho Mtakatifu umekuwa ni hali yetu ya ndani zaidi kuliko hali ya nje. Ndio maana anasema rarueni mioyo yenu na si mavazi yenu, na si mavazi yenu, kwa sababu Roho Mtakatifu ametuona kuna namna fulani tunaishi maisha ya nje ya kuigiza igiza ambayo tofauti na hali ya ndani ya mioyo yetu. Ndiyo maana Daudi anasema kwenye Zaburi ya 51 mstari wa 6, baada ya Mungu kumshughulikia baada ya dhambi yake, anamwambia Mungu, wewe unapendezwa na kweli iliyoko moyoni. Kweli iliyoko moyoni. Daudi alikuwa hajui hilo. Kwa hiyo alikuwa anaishi maisha ya kuigiza igiza tu. Anakuja kanisani, anajidai ndio mfalme, lakini moyoni mwake hakuna kweli. Mungu alivyoshughulikia maisha yake, anamwambia Bwana, wewe ni Mungu unayependezwa na kweli iliyoko moyoni mwangu.
Wewe ni Mungu unayependezwa na kweli iliyoko moyoni mwangu. Moyoni. Lakini Zaburi 139 mstari wa 23 na wa 24 anasema, Ee Bwana, unichunguze ujue moyo. Zaburi 139 mstari wa 23 na wa 24. Ujue moyo, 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 uone kama iko njia iletayo majuto. Moyo, moyo. Kumbuka shule Mungu aliyotupa, moyo uwazao mawazo mabaya. Tunaweza tukakuona huko hapa kwenye ibada, lakini huko kwa jinsi ya mwili. Moyoni mambo yanayoendelea ni chuki tupu, ni hasira tupu, ni uongo mtupu, ni tamaa tupu. Daudi anasema wewe Mungu unapendezwa na kweli iliyoko moyoni. Sasa anapotoa mwito kwamba nirudieni mimi, unajua wako wanaoitikia huo mwito wanamrudia, lakini wako ambao hawaitikii huo mwito, na wote inawezekana wako kanisani. Mungu anakazana kabisa, anasema lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Huo ni wito, wito, wito Mungu anauleta kwa kanisa la Potters, kwa kanisa la Tanzania, kwa Watanzania, kwenye ndoa tofauti tofauti. Ni wito Mungu anautoa, nirudieni mimi. Sasa wako ambao hawatajishughulisha na kusikia hiyo sauti ya Mungu, hawataitika huo wito wa kumrudia Mungu, hawataitika. Lakini wako watu watakaoitikia huo mwito. Ndio maana leo ni siku ya 21. Naamini hapa katikati yetu wako ambao wameitikia huo wito wa kumrudia Bwana, na kuna watu ambao hawajaitikia huo mwito wa kumrudia Bwana. Mungu ndio anajua, mimi sijui. Sasa wale walioitikia mwito au wito wa kumrudia Bwana, Iko baraka juu yao. Na hapa ndipo penye ujumbe wangu siku ya leo. Iko baraka. Kwa sababu ndugu zangu, maisha ili yawe maisha lazima iwepo baraka ya Mungu namna hii. Maisha yaliyokosa baraka ya Mungu sio maisha. Ndiyo maana Mungu alipowaumba tu Adam na Hawa, kitu cha kwanza alichofanya, Biblia inasema akawabarikia. Nitakuja kufundisha somo la baraka hapa siku chache, Mungu akinijalia zinazokuja. Akawabarikia ili maisha yawe maisha. Ukikosa baraka ya Mungu huwezi kuyafurahia maisha. Unaweza ukawa kwenye ndoa, lakini ndoa ikikosa baraka ya Mungu huwezi kuifurahia hiyo ndoa. Unaweza ukawa unamtumikia Mungu, lakini maisha yako kwenye utumishi yakikosa baraka ya Mungu hutafurahia huo utumishi. Na Biblia inasema mtumikieni Mungu kwa furaha. Furaha inatoka wapi? Inatoka kwenye baraka ya Mungu namna hii. Sasa unaweza ukasema, mchungaji, mimi nimebarikiwa, ndio maana nina uzima, ndio maana nina afya. Hakuna shida, lakini soma Biblia vizuri kwamba baraka za Mungu zina ujazo, zina kiwango. Ndio maana nasema kikombe changu kwenye Zaburi ya 23, kikombe changu kimefurika baraka. Sasa wewe una baraka za kiwango gani? Kuna hizi zinazotoa Mungu za kila mtu, hizi uhai nini anampa kila mtu, lakini kuna hali ya kufurika ili tuweze kufurahia maisha aliyotupa Mungu. Na baraka iliondoka wakati dhambi imeingia, lakini Mungu kabla ya dhambi aliachilia baraka ili maisha yawe maisha. Dhambi ilipoingia, baraka ikatoka, maisha yakawa sio maisha. Ndio maana narudia, kwenye maisha yako kama mtoto wa kike unahitaji baraka ya Mungu namna hii ili upite salama, ufurahie maisha yako kama Mungu alivyokudesign wewe mtoto wa kike. Maisha yako kama mtoto wa kiume yawe maisha, unahitaji baraka ya Mungu namna hii ili uishi kama Mungu alivyokusudia na ufurahie maisha ya wewe kuzaliwa kama mtoto wa kiume. Maisha yako kwenye ndoa ili yawe maisha, unahitaji baraka ya Mungu namna hii ili uweze kufurahia hiyo ndoa. Swala sio kuingia tu kwenye ndoa, swala ni kufurahia hiyo ndoa. Sasa ninaposema kufurahia, haimaanishi hamtapigana vibega na mwenzako huko ndani. Haimaanishi kwamba utapelekwa bichi kila leo ndio unasema furahia. Unaweza usiende bichi, umeona, lakini bado ukafurahia ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe. Si unajua vijana wa siku hizi wanaangalia angalia tamthilia, wanaona watu wamebebana, wamepelekwa bichi. Ile ni tamthilia nakwambia, sio uhalisia. Akirudi nyumbani, mbona hujanipeleka bichi? Ananuna kabisa. Nataka nikwambie hivi, utavuruga ndoa yako kwa ajili ya hiyo tamthilia. Yale ni maigizo, sio uhalisia. Unaweza usiende bichi, usipelekwe bichi lakini baraka ya Mungu ikawa juu yako. Sasa kwa kusema hivyo, sisemi kwamba wanaume wasipeleke wake zao bichi. Wapelekeni bichi wafurahi. Wapelekeni bichi wafurahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maana unaweza ukachukulia hapo hapo, baba alisema, baba alisema. Sikusema hivyo. Mtoe mke wako auti kama unacho, lakini kama huna, na we mwanamke using'ang'anie sana, utamtoa roho huyo baba wa watu bure. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Sasa